Hello bwana sisi, mimi naitwa Oswald kutokea Nyavuni TV na leo pia maguu yangu yamefika Mbezi Mwisho. Lengo ni kukutana na mtumishi wa Mungu huyu Mashimo. Sana ni kuzungumzia hili swala linaloendelea. Tunakumbuka hivi karibuni au miaka miwili mitatu iliyopita alikuwa akija mbele za watu na kuisifia serikali na amekuwa akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana kuzungumzia serikali, lakini pia na yeye yamemkuta baadhi ya mambo ambayo yamemfanya kukaa miezi miwili ndani na sasa hivi katika yale ambayo aliyozungumzia kwa kuisifia serikali, kuna baadhi wamejitokeza ambao ni vigogo ambao wanaikashifu serikali na kumpinga mama. Sasa tunataka tumsikie mtumishi wa Mungu anazungumziaje haya ambayo yanaendelea katika Chama cha Mapinduzi au katika serikali ya Tanzania. Habari yako mheshimiwa?
Njema, habari ya kwako ndugu yangu?
Nzuri, kwema kabisa.
Mungu mwema kabisa ndugu yangu.
Tunataka twende moja kwa moja hasa kuliangazia hili swala linaloendelea katika nchi ya Tanzania ambao serikali yetu imekuwa ina haya na yale katika uongozi huu ambao tulionao pia na hata katika chama cha CCM. Hili swala wewe unalizungumzaje? Kwa sababu hivi karibuni ulikuwa ukisifia sana serikali, lakini tunaangalia kwamba sasa kuna watu ambao walijitokeza mle hasa katika kumpinga mama. Wewe kwako unazungumziaje?
Mimi jambo la msingi niseme kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyepatikana kwa mujibu wa katiba.
Ndio.
Huyu ni rais wa sita awamu ya tano. Ni rais wa sita awamu ya tano na anaenda kuwa rais wa saba awamu ya sita. Yaani yeye ameyatangulia majira, anatawala kwa kutangulia majira. Ndio maana watu wanaosimama kumpinga na kumsema tofauti wanashindwa kujua majira yake ni yapi.
Ndio.
Ndio maana Mheshimiwa Rais amekuwa sana Mungu akimsaidia ili kwenda mbali kimtazamo na ujua mambo zaidi. Sasa hii swala Mheshimiwa Rais kumsema vibaya kadhalika, huu mpango upo, ni mpango uliopo wazi.
Ndio.
Umeelewa? Mimi najua vitu vingi sana, lakini serikali yetu hii ya Mheshimiwa Rais hana wasaidizi na asilimia kadhaa wasaidizi wake hawapo pamoja na yeye.
Hawapo pamoja na yeye.
Ya serious, kwa sababu Rais Mama Samia Suluhu Hassan bado atakuwa rais wa Tanzania na kwenye uchaguzi atapita, lakini vita vyake vinatengenezwa na baadhi ya watu waliowaamini na wakawapa nafasi kwa ajili ya kuwa watawala na viongozi. Kwa mfano, mipango ya kumtukana Mheshimiwa Rais, kudhalilishwa, mipango hii ilianza mwaka 2023. Mimi najua vitu vingi sana juu ya swala hili.
Ndio.
Mungu alinifunulia katika ndoto, katika maono, na mwisho yakadhihirika. Nikajaribu sana kutafuta baadhi ya viongozi kuwaeleza mipango inayoendelea. Viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi walinikimbia. Viongozi ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais wakajitenga nami hadi Ikulu. Niliwapa hizo habari, mipango hiyo. Mwisho wa siku kama kurekodi zile clip na kuzisambaza kwenye vyombo vya habari mbalimbali, mtandao mbalimbali, lakini bado walikaa kimya. Leo mwezi huu 2025 mambo yako wazi, watu bila kuogopa wanamkashifu Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nitasema nini? Mimi sina kusema. Ninachokijua ni kwamba kwa sasa serikali ilishindwa kuziba ukuta ufa, leo wanajenga ukuta.
Leo wanajenga ukuta.
Walishindwa kuziba ufa ambao mimi niliwaeleza, wakanipuuzia, wakanidharau, kwa leo wanajenga ukuta. Lakini bahati nzuri katika yote anayofanya haya hayamwasi Mheshimiwa Rais, yatawasili wabunge. Kwa mfano wabunge 95% hawarudi madarakani, waliokuwa wabunge wa Tanzania.
Ndio.
Sababu mimi ndio niliyotabiri wao kuwa madarakani ya 2020, na unabii nilitoa mwaka 2017 tarehe mwezi wa 7 25 nikiwa Arusha.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwamba watatawala na watarudi. Kwa 2025 hii walioko madarakani wengi hawatarudi, na Chama cha Mapinduzi wakiforce warudi. Umeelewa? Wapinzani watachukua majimbo mengi sana wakiwa na akili ya kuelewa. Yeah. Mtumishi wa Mungu ni hiyo tu, mdangu sio rafiki.
Hayo ndio mahojiano ambayo nimekuwa nayo mtumishi wa Mungu huyu mchungaji Mashimo, mawili matatu aliyozungumza hapa kuhusiana na serikali ya Tanzania kuhusiana na hali ya mgogoro na mambo yasiyofahamu ambayo yanaendelea katika chama cha CCM. Mimi ni Neto Oswald kutokea hapa Nyavuni TV, tukutane tena wakati mwingine. Asante.